Master Voice Online TV yuko hapa. Hebu tuseme Master Voice. Master Voice. Tuseme Master Voice. Master Voice. Online TV. Online TV.
Meta Sekondari ipo na itaendelea kuwepo. Lakini pia ndani ya Meta Sekondari tuna chuo chetu cha ufundi kinaitwa Meta VTC. Kwa hiyo Meta VTC ni mtoto wa Meta Sekondari. Ndugu wadau wetu wa Meta Sekondari, kabla sijasema leo tumekusanyika hapa kwa ajili gani, ningependa niseme machache kuhusu shughuli zinazofanyika Meta Sekondari. Shule hii ni shule ya wazazi, inatoa elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha sita, na kwa kidato cha kwanza kwa mwaka huu tumewapa upendeleo wa kuwapa somo moja la ziada la ufundi umeme pamoja na masomo mengine ya sekondari wanayosoma, lakini tumeona nafaa tuwape stadi za maisha kupitia somo hili la ufundi umeme ili liwasaidie watakaporudi majumbani kufanya marekebisho na matengenezo ya mambo madogo madogo ya usio umeme. Lakini kwa O level tuna michepuo mikuu mitatu. Tuna mchepuo wa sayansi, mchepuo wa sanaa na mchepuo wa biashara. Lakini kwa A level, kwa maana ya kidato cha tano na cha sita, shule hii inafundisha tahususi au combinations 10. Naomba nizitaje kama ifuatavyo. Tuna PCM, PCB, PGM, CBG, EGM, EKA, HGL, HGK, HKL na HGE. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wenzetu, msipate shida ya wapi kumpeleka mtoto. Meta Sekondari bado inaendelea kuwapokea watoto wa Tanzania hawa ili waje wapate elimu kwa bei nafuu sana. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuja kuwasomesha watoto wetu katika mazingira haya yanayotoa elimu ile ile katika gharama nafuu sana. Baada ya kusema hayo sasa, kwa niaba yangu binafsi, mkuu wa shule ya Meta Sekondari, management, bodi na wafanyakazi wote wa Meta Sekondari, tumejiwekea utaratibu walau mara mbili kwa mwaka tuwe tunakuwa na siku kama ya leo ambayo tunaita social day, inayotuunganisha wafanyakazi na wanafunzi wetu. Tunakaa na kufurahi katika michezo na burudani mbalimbali. Kwa uchache, katika siku kama ya leo huwa tunakuwa na michezo ya viwanjani na michezo ya jadi. Kwa hiyo leo tutakuwa na michezo ambapo vijana wetu watatuonyesha umahiri katika kukimbia, kuvuta kamba, kucheza mpira wa miguu, mpira wa pete, lakini pia michezo ya jadi kama vile bao, drafti na karata. Lakini katika siku ya leo vile vile tutakuwa na fursa ya kuwapata wenzetu wanafunzi wenye vipaji mbalimbali kama vile vipaji vya kitaaluma, vipaji vya uimbaji, vipaji vya uchezaji na vipaji vya uchoraji na vinginevyo. Watapata fursa ya kuonyesha umahiri wao. Lakini pia siku ya leo, mbali na kusherehekea na kucheza na kuwa na burudani za kila aina, lakini pia tutakuwa na tukio la kuwakaribisha rasmi Vijana wetu wa kidato cha kwanza, hivyo kuna siku huwa tunaita Welcome Form 1. Kwa hiyo kutakuwa na tukio hilo la kuwakaribisha vijana wa kidato cha kwanza, lakini pia kutakuwa na tukio la makabidhiano baina ya serikali ya wanafunzi inayomaliza muda wake na ile inayoingia madarakani. Vijana hawa tunawafundisha namna njema ya kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia, kwa maana kupitia sanduku la kura. Tunawafundisha michakato yote ya namna ya kuwapata viongozi, tangu uchukuaji wa fomu, kwenye usaili, kufanya kampeni, kupiga kura, kuhesabu kura na kutoa matokeo. Na mwisho wa yote tunahitimisha kwa makabidhiano. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu na vijana wetu kwa kukubali na kuipa thamani siku hii. Hii siku ni yetu, tuitumie ipasavyo. Tusione kama ni siku ya kutupotezea muda, hapana. Ni siku muhimu sana ambapo sisi wote tunajumuika pamoja, tunacheza na kufurahi, tunasahau tofauti zetu, tunasameheana pale tulipokosea, ili mwisho wa siku tubaki kuwa watoto wa familia moja chini ya baba na mama moja. Meta hoye!
Uchungu wa mwana. Sawa, nikiwa mkurugenzi wa Meta VTC kwa niaba ya wazazi Tanzania visiwani na Tanzania bara, wamenituma wamesema hivi: tunashukuru kwa kuwapa ofa wanafunzi wa form 1 kusoma kozi ya umeme, lakini haitoshi. Kuna wanafunzi kuanzia form 2 mpaka form 6, mbona hujawafanyia chochote? Nikasema sawa, na mimi naenda leo hii kuwapa chochote, na chochote hicho ni kwamba kwenye kozi tunazotoa pale nimetumwa kwamba muda wenu wa ziada, sawa, muda wa ziada mnatakiwa mchague kozi yoyote ile mnayoitaka, ili na nyie mnapotoka hapa mtoke mkiwa na kitu chochote mkononi. Sawa jamani? Kuna kozi ya saluni, mapambo pamoja na makeup. Wanaotaka hiyo kozi, muda wenu wa ziada tutawafundisha. Mnaotoka kozi ya mapishi, masuala ya bakery, masuala ya catering, basi muda wenu wa ziada tutawafundisheni bure, ili unapotoka hapa ujue mapambo, ujue kutengeneza keki, ujue kuwa kumiliki catering. Sawa? Wanaotaka kujifunza, waliofikisha miaka 18 udereva, wanaotaka kujifunza hoteli management, tutawafundisheni muda wa ziada. Utatoka na certificate ya ujuzi, ili unapoenda kujiunga na chuo kikuu basi uwe na kitu chochote cha kufanya unapokuwa chuoni, uwe na kitu chochote cha kufanya na mradi wako unaweza kuusimamia, kwa sababu wewe peke yako umesomea.
Kwa jina naitwa Zaineki Justini, nasoma kidato cha sita, nimeanza kidato cha tano mwaka 2020 mwezi wa saba, na saizi hapa ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nipo bado kidato cha sita naelekea kuhitimu. Naweza nikaizungumzia Meta Sekondari kwa mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni taaluma. Meta Sekondari inatoa taaluma ambayo inajitosheleza na inatoa taaluma ambayo inafuata mtaala. Lakini kitu cha pili ni mambo ya michezo. Mambo ya michezo Meta Sekondari inayazingatia sana. Kwa mfano ukiangalia hata leo hapa tuna social day. Social day inajumuisha mambo mengi sana. Kuna mambo ya michezo bado yanaendelea hapa, mambo ya maonesho mbalimbali, mambo ya kukuza vipaji vya wanafunzi. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi bado anaendelea kuwa na morali na kuhamasisha wengine kuipenda Meta Sekondari. Lakini pia Meta Sekondari inatoa nafasi ya mwanafunzi, yani walimu wanatoa nafasi kwa wanafunzi kueleza kile wanachokihisi ili kuendeleza Meta Sekondari. Kwa mfano kunakuwa kuna mikutano, kunakuwa kuna school baraza kati ya ni ule mjumuiko au mkutano wa walimu na wanafunzi, walimu kusikiliza matatizo ya wanafunzi. Kwa hiyo kile kitendo kinawafanya sana wanafunzi kuendelea kuipenda Meta Sekondari. Lakini pia Ukizungumzia kipengele cha lugha, Meta Sekondari inajali sana lugha, inaendeleza sana Kiswahili, lakini pia kuimprove English language kwa wanafunzi kwa kupitia mambo mbalimbali yanayofanyika kitaaluma. Kwa mfano, kuna debates ili kuendeleza mwanafunzi awe na uwezo wa kujiexpress mwenyewe, lakini pia kuna midahalo ambayo inahusisha lugha ya Kiswahili peke yake, kwamba mwanafunzi pia ajue kuongea Kiswahili fasaha. Kwa hiyo hicho kitendo kinafanya sana wanafunzi kuendelea kuipenda Meta Sekondari. Kwa hiyo ningependa sana kuwashauri hata Watanzania wanaosikiliza, watu mbalimbali waendelee kuipenda Meta Sekondari, kwa sababu Meta Sekondari bado ipo. Meta Sekondari bado inapendwa na wengi. Na Meta Sekondari ni bado kimbilio la wengi, kwa sababu hata ukiangalia kwa upande wa advance kuna combination karibu 10 kama sikosei, ni 10. Hizo combination zinabeba watu mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia PCB, CBG, PGM, EKA, HGE, HGK, HKL bado zipo Meta Sekondari na wanafunzi kila kombi bado wapo. Kwa hiyo inawapa bado fursa wanafunzi kuendelea kuipenda Meta Sekondari. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha watu wote, wanafunzi wanaohitaji kuja Meta Sekondari wakaribie. Meta Sekondari bado ipo na bado ipo hai na taaluma bado ipo hai.
Kwa majina naitwa Witness McPherson, niko nasoma form 1 katika shule ya Meta Sekondari. Mapokezi yalikuwa vizuri katika siku ya kupokelewa, na leo ndo siku yetu ya welcome form 1. Masomo, walimu katika darasani hawezi kukosa masomo, wanafundisha vizuri. Tunashauri wanakaribishwa katika shule ya Meta Sekondari, walimu wako wanafundisha vizuri, hata katika dini zote wanafundisha.
Jina naitwa Kaiza Mgina, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, combination CBG. Toka nafika hapa Meta Sekondari nilikuwa sija experience mambo mengi kama nitayakuta, kwa sababu nimeweza kugain vitu vingi, mfano jinsi ya kuishi na wanafunzi wenzangu, jinsi ya kuishi wanafunzi na walimu, na pia katika jitihada za masomo yetu pia. Naam, katika swala la Meta Sekondari, kiukweli katika taaluma tunajitahidi, hatuwezi tukasema sana ipo juu wala ipo chini, lakini tupo katika kiwango kiasi kwamba walimu wanaonyesha jitihada za kuweza kutufundisha sisi wanafunzi, na sisi wanafunzi pia tunajituma kulingana na uwezo wetu. Na katika combination za Meta Sekondari zipo ni nyingi nyingi nyingi, yani zote ambazo zipo kasoro Kifrench tu ndicho kinachokosekana hapa katika combination ambazo zimeanzishwa sasa hivi. Naam, combination zipo, mfano mimi nasoma CBG, nimeipenda ndio, walimu wanafundisha vizuri. Naam, na katika swala la mazingira, Meta Sekondari ipo katika mazingira mazuri sana. Ni supportive kwa kujisomea mwanafunzi mwenyewe, ni pia yani walimu wapo muda mwingi na sisi kwa ajili ya kuweza kujisomea na kutufundisha na kutuelekeza mambo yanayostahili katika jamii.
Kwa jina naitwa Samuel Jafet. Mimi hapa nimekuja tarehe 3 mwezi wa kwanza na mapokezi yalikuwa ni mazuri. Katika taaluma walimu wanafundisha vizuri na wanaingia kwa wakati kwenye vipindi. Na katika maadili kuna kila aina ya dini wanafundisha hapa, mfano UKWATA au na Kaspeto. Halafu katika michezo walimu wanazingatia sana michezo. Kwa mfano leo ni welcome form 1 na social day. Na washauri kwa wazazi ambao hawajawaleta watoto wao hapa wawalete, wanatoa mafundisho mazuri na wanajenga maadili mazuri.